Moja kwa moja tufululize kwenye taarifa yetu kuu ambapo tunaripoti kwamba seneta wa Busia Okiya Omtatah ni miongoni mwa watu kadhaa waliokamatwa leo kwa kushiriki maandamano ya kupinga kile kinachodaiwa kwa utekaji nyara jijini Nairobi.
Juhudi za waandamanaji hao za kuingia katika afisi kuu za serikali zilizimwa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia waliokuwa wameimarisha usalama jijini.
Waandamanaji hao, mtazamaji, hata hivyo, walisema wataendelea kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana ili kushinikiza kuachiliwa huru kwa watu wote wanaodaiwa kutoweka. Mtazamaji, Timothy Kipnusu huyu hapa na taarifa hiyo.
Baadhi ya maeneo katikati mwa jiji Nairobi yalikuwa tulivu, huku baadhi ya wafanyabiashara wakiwa na hofu kuhusu maandamano yaliyopangwa.
Hii uchumi si mzuri, ndio maana tuko town saa hii na tunatarajia ya kwamba hakutakuwa kubaya, kazi itaendelea na tutafanya biashara.
Lakini katika upande mwingine wa jiji, katika mahakama kuu, seneta wa Busia Okiya Omtatah aliomba agizo la kushurutisha polisi na idara ya upelelezi wa jinai kuwasilisha watu 7 wanaodaiwa kutekwa nyara.
Personally, I'm very, very attached because Bob Njagi was kidnapped a few hours after leaving my office.
Kutoka mahakamani walikusanyika pamoja na waandamanaji wengine katika barabara ya Aga Khan katikati mwa jiji.
We came here today because we are fighting for our comrades. We want them to be found.
We came in peace and we asked them to keep us in peace. We brought them roses, they have refused.
Polisi wa kupambana na ghasia walipelekwa katikati mwa jiji.
Who is doing the abduction?
Hata hivyo, walizuia waandamanaji kuingia katika afisi za serikali.
Tunataka tu government iachilie wale vijana wameshika, hiyo tu peke yake, hakuna kitu ingine.
Kama si vijana achilie, si tufanye maandamano yetu. Tunaona polisi washaanza kuturushia tear gas na hatujaleta ngori yote. Si tuko peaceful ukiona hapa nyuma.
Hata hivyo hawakukata tamaa na kuwafanya polisi kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi. Katika jaribio la kukwepa kukamatwa, walijifunga minyororo na kukumbatiana. Hatimaye walizidiwa nguvu na kukamatwa. Polisi hata hivyo walisita kusema idadi kamili ya watu waliokamatwa. Vuta ni kuvute baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi imeshuhudiwa hii leo, wale wanaoandamana wakishikilia msimamo kwamba katu hawatalegeza msimamo wao hadi wale ambao wamekamatwa waachiliwe. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.